Kama una mpenzi, mume au mke na unataka mahusiano yenu yadumu muda mrefu yakiwa na amani na furaha tele, basi unatakiwa kuweka desturi ya kumwambia maneno haya mpenzi wako, na utashangaa kwa jinsi ambavyo italeta matokeo mazuri sana katika mahusiano yako. Kama tunavyojua kwamba kutengeneza uhusiano wenye nguvu imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa katika siku za hivi karibuni. Ingawa kiuhalisia huwa hakuna fomula maalum, lakini yapo mambo machache na rahisi kabisa ambayo ukiyafanya basi mahusiano yako yanaweza kudumu kwa muda mrefu sana. Yapo maneno mengi sana ambayo unaweza kumwambia mpenzi wako, lakini kwa leo nimeamua kukuletea maneno 8 tu ambayo yameonekana yana nguvu sana endapo yatatumika ipasavyo na kwa wakati sahihi. Lakini kabla sijakuletea maneno hayo, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, na pia hakikisha unabonyeza button ya like katika video hii. Karibuni sana. Neno la kwanza, nakupenda. Nakupenda ni neno rahisi na la wazi la kumwambia mpenzi wako. Unaweza kudhani kwamba ni neno la kawaida sana, lakini lina maana kubwa sana unapomwambia mpenzi wako. Hakikisha tu kuwa unamaanisha. Jaribu kulisema neno hili pindi mpenzi wako anapokuchekesha au pale anapofanya kitu kinachokukumbusha kwa nini mpo pamoja. Neno la pili, nilikuwa na kuwaza. Ni muhimu kumjulisha mpenzi wako kuwa unamuwaza hata kama hamko sehemu moja. Kwa mfano, ukiona kitu kizuri au cha kuchekesha katika siku yako ambacho kinakufanya umkumbuke, mjulishe. Unaweza kumpigia simu au kumtumia ujumbe mfupi. Neno la tatu, siku yako ilikuwaje? Unatakiwa kumuuliza mpenzi wako masuala ambayo anakutana nayo katika shughuli zake za kila siku. Kwa mfano, unaweza kumuuliza kuhusu mfanyakazi mwenzie ambaye huwa anamkera au kazi kubwa aliyokuwa akiifanya. Hii itawafanya mjihisi kwamba mlikuwa pamoja hata kama mlitengana kwa muda mrefu kwa siku nzima. Neno la nne, na kuunga mkono. Mpe moyo mpenzi wako kwa kumjulisha kuwa unaunga mkono maamuzi yake. Pia si mbaya ukaamua kumsaidia ili aweze kufikisha malengo yake aliyojiwekea. Kama tunavyojua kwamba maisha yamejaa vikwazo vingi. Sasa ukiwa na ile hisia kwamba una mtu mwingine ambaye yupo upande wako anayekutia moyo na kukuunga mkono, inaweza kukupa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Msiwe kapo tu kwa ajili ya maonyesho, bali kuweni timu moja imara inayoshirikiana katika kila jambo. Neno la tano, umependeza. Kama mpo katika uhusiano kwa muda mrefu, basi ni rahisi sana kulisahau neno hili. Ni muhimu kumkumbusha mpenzi wako kuwa anakuvutia. Unapomwambia kwamba gauni hilo limekupendeza sana au shati hilo limekupendeza sana, kutamfanya ajisikie vizuri na kumkumbusha kwa nini ulimchagua yeye. Hivyo hakikisha unamsifia mpenzi wako kwa kumwambia umependeza mara kwa mara. Neno la sita, samahani. Kila mtu huwa anakosea. Hakuna mtu ambaye huwa hakosei. Hivyo unapomkosea mpenzi wako, ni muhimu na ni busara kubwa kuomba msamaha. Ubishi hauna nafasi kwenye uhusiano wenye furaha. Hivyo omba msamaha unapofanya kosa. Omba msamaha kama ulikasirika kwa kuumiza hisia za mpenzi wako. Pia omba msamaha kwa kutowajibika katika majukumu yako. Mtaimarisha sana mahusiano yenu. Neno la saba, hakuna kama wewe. Unatakiwa kumfanya mpenzi wako ajue kuwa yeye ni bora na hakuna kama yeye. Unaweza kumwambia neno hili pale mnapotembea pamoja, unapokuwa pamoja na rafiki zake, au mnapokuwa wawili tu. Neno la nane, napenda mawazo yako.
Unatakiwa kumwambia mpenzi wako kuwa unapenda mawazo yake, mjulishe kuwa unaona ana akili, mcheshi, anajua kupenda na ana kipaji. Lakini katika hili usiwe kama kasuku. Si kila wazo litakuwa linakufurahisha. Kama kuna wazo ambalo halijakufurahisha, unaweza kulipinga na mkalijadili.